Hii ni Habari Kwanza.
Habari za mchana. Jamani, mpo? Mbona mmepooza? Jamani, mimi nashukuru nimesimama hapa kama mwenyekiti wa Action for Change. Nimesimama hapa kwa ajili ya kuwashukuru kwanza wote ambao mmeacha shughuli zenu na kufika mahali hapa wakati kama huu kwa ajili ya tukio hili. Kwetu sisi ni la kihistoria kwa pande zote mbili, Action for Change na The Right Way, yani TANEA Alliance ya election. Tunawashukuru sana kwa ajili ya kuacha na muda wenu kwa ajili ya tukio hili. Pia naomba niwashukuru wote ambao wamesema tangu tumeingia kwenye huu ukumbi. Kwanza nimshukuru sana moderator wetu, nimshukuru sana mkurugenzi mtendaji wa Action for Change Mama Kabisama, ambaye ameeleza kwa ufasaha kabisa malengo ya TANEA kwa kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa. Ameelezea kwa kirefu majukumu ya TANEA, kwa nini tumeamua kuungana. Ameelezea kwa kirefu kwamba tuna share resources, tuna share funds, tuna share personnel, kwa sababu ni NGO ambao ni changa na tunaamini katika umoja ndipo mambo mazuri yanaweza kutokea. Lakini pia ameelezea uwajibikaji wa uchaguzi. Kwenye uchaguzi, kila mwanadamu, kila mtu credibility yake ipo kwenye uchaguzi, kwenye uwajibikaji. Kama wewe mwanadamu uliyekamilika, you are not responsible for anything, wewe huna credibility aina yoyote. Hata nyumbani baba kama hawajibiki, basi hana credibility yoyote. Sisi Watanzania tunawajibika kwenye uchaguzi huu kuanzia utoaji wa elimu, kuhamasishana mpaka kwenda kufanya zoezi zima la kuhitimisha uchaguzi, kwa sababu kila mtu ana haki, kila mmoja wetu katiba ya nchi imempa uhuru wa kuweza kuchagua na kuchaguliwa. Usipotimiza wajibu wako, you are not credible. Kwa kila mmoja wetu hapa anawajibika. Kwa ameelezea kwa kirefu kwa nini kila mtu lazima awajibike, kwa sababu ya maendeleo ya nchi yetu. Na pia amekwenda mbali akaelezea kwamba tuwe wazalendo kwa nchi yetu, kwa sababu kama wewe huwajibiki, unategemea nani akuchagulie? Usipowajibika wewe kumtambua au kumbaini kiongozi mzuri ukampigia kura, wale ambao hawafahamu wala hawajui uwezo wa watu wengine watakuchagulia mtu ambaye hata kuletea maendeleo. Hii alliance inakwenda kufanya kazi mamlaka zile ambazo zinasimamia uchaguzi. Pia akaeleza kuhusu ushirikiano wa TANEA na wadau wengine mbalimbali kama polisi. Polisi anawajibika kufanya nini wakati wa uchaguzi au katika nchi ya kidemokrasia? Polisi wajibu namna ambavyo wanashiriki. Ameelezea kwa kirefu ni namna gani mnawajibika katika kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa huru na wa haki. Taarifa nyingi ambazo watu hakuna habari, watu hawafiki, lakini vyombo vya habari vinatarajiwa kwamba vinafika maeneo mbali ambao watu wengine, yani huwa tukiweka tukisema labda serikali, bunge, mahakama, inayofuata ni media. Media ni nguzo kubwa sana, kwa hiyo tunawategemea sana. Akaenda mbali zaidi pia kuelezea mamlaka nyingine kama TAMISEMI na namna ambavyo bali hivi kwa ajili ya kusimamia zoezi. Ameelezea pia kuhusu vyama vya siasa kwamba uhuru pia demokrasia, Ni kwamba watu waachiwe wafanye kazi, si ndio? Watu wapewe ulinzi, hata kama kuna wana jambo wanataka kulifikisha mahali fulani, wafuate sheria katika kufikisha ujumbe wao. Kama ni maandamano, basi wapewe ulinzi. Sisi wanawajibika kwamba kuhakikisha kwamba watu wanalindwa wao na mali zao.